Naam, mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, ABIKUBANGA ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize ameweza kutoboa siri ambayo inayomfanya Harmonize kuwa msanii namba moja, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine inawezekana Harmonize anawakimbiza wasanii wengine pengine kwa maneno ya ABIKUBANGA. ABIKUBANGA amesema kwamba Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao yeye hategemei biti wimbo wake uende mbali. Ni mtu ambaye ni mkali kwenye melody, mkali kwenye uandishi, lakini pia katika mabiti anaweza kaimba hata mchiriko. Sasa aliweza kuposti video akiwa anazungumzia kuhusiana na swala la Harmonize. Maana wengine wanategemea biti za mapiano ili waweze kutrend. Sasa unajua mziki wa Bongo Flava ulitoka mbali sana, na watu wa kipindi kile walikuwa wanafanya mziki wa Bongo Flava akina AY, akina Ferooz, akina Juma Nature ni watu ambao hawakuwa wanategemea mabiti ambao wana sample kama sasa hivi. Kwa hiyo huyu ABIKUBANGA anamsifia Harmonize na kusema kwamba hana hizo tabia za kutegemea miziki ya nje, kwa sababu tunaona hata kionjo kipya cha wimbo wa Harmonize ni kama ni singeli. Kwa hiyo yeye ameonekana kuwa mbunifu zaidi. Sasa yeye alibandika video na kuandika maneno kwamba wasanii wengi sasa hivi wanategemea beat, lakini sio kwa Harmonize. Sasa baada ya maneno hayo, maneno ya mashabiki yalikuja hapa, maoni yao. Mmoja akaandika wengine wanaenda kwa P Diddy ili waomoke. Msema mwingine, ungekuwa unamwamini kweli huo Makonde, basi umshauri hapa hapa unapomsifia jifunze namna ya kufanya promotion, maana haiwezekani msanii kama Konde ngoma zinaishia hapo Tanzania, hata views milioni 1 kufikisha inakuwa shida, inasikitisha, sio siri. Mwingine anasema kwamba sasa wewe kumbe unajua kama watu wana brandi zao walizipataje kwa kucheza mpira au kabisa. ABIKUBANGA Harmonize anajua. Mwingine haya bana baadaye. Mwingine akaandika anazidi kwa kipi huyo? Haya, wewe una maoni gani? Pengine amekosea ABIKUBANGA au amepatia? Maoni yako ndani ya comment section, lakini pia hakikisha una subscribe.